Habari ya asubuhi na habari za kuamka kwa Waislamu, salamu alaikum. Ndaongelea leo kuhusiana na hali sitofahamu ama hali ya jana le 17 janvier na le 16 janvier, parce que ndio siku yenye ba héros national ya Uvira Congo balikatika moto wakaenda kwa Wamanu, na njo kitu kitanifanya niongee hivyo leo. Palikuwa nini kuhusiana jana? C'est pour cela la siku nasemaga les Congolais hatui siasa na hatui politique, but vitu nayo tunayotuvala, tunayatongoza, tunaya aventure, mais politique hatuyui. Kuhusiana na siku ya jana, nilifurahi sana, nilifurahi, nilisikia raha sana kwa juu ni siku yenye sikukuwa najua kama inaweza tokea, sikukuwa najua kama ni siku yenye inaweza fika na ikapita bien. Tukumbuke kama hii siku maire de la ville wa Uvira Kapenda Kifara Kiki alikuwa anaipanga kuifanyia Uvira, na gisi alikuwa anapanga kuifanyia Uvira, bahati mubaya sa vile bahati mzuri haikufanyika tena Uvira juu ya vilitokea Uvira, M23 kukimbiza watu Uvira na wakakimbilia wapi? Wakakimbilia Burundi. Sasa katika siku ya leo, katika siku ya jana, maire de la ville na wa étudiant na wasortisa ya Uvira, Bukavu, basortisa tu ya Congo benye biko Burundi baliamua kuorganiser débat yenye itawafanya waikale chini waongee kuhusiana na hii siku ya jana na kuhusiana na siku ya juzi, le 17 na 16, le 16 et le 17. Le 16 ilikuwa ni Laurent Désiré Kabila na le 17 ilikuwa ni Emery Patrice Lumumba. Débat yenye ilikuwa pale ilikuwa ki baliprofite musiku ya mazishi yake, musiku ya maafa njo wakaifanya. Débat ilikuwa ni ki wapi kwenye tuko nakosea mpaka tufike muhatua ya shi wa Kongole kwanza kimbia pays yetu, tunaanza ikala mu mapays jirani. Nini tufanye juu shi wa Kongole tuache kuwa naenda mapays jirani, mais tuikale mu pays yetu na tupigane mu pays yetu na pays yetu ikuwe mfano mzingine pays. Nilicheka sana jana paske nilifurahi sana, niliona kabisa kama bakongole sasa kupitia hii hali halisi yenye tunaanza pitia ilitufunza tuanze yua politique na shi, ilitufunza tuanze yua nini politique, nini maana ya nchi. Tunaanza yua na shi maana ya nchi. Wana kutufukuza mwinchi, tunakuwa wakimbizi. Même maire de la ville ni mkimbizi, même gouverneur ni mkimbizi. Swali zake ni vitu vimoja venye ni vitu vya kujifunza, ni vitu vya kuwaza wapi kwetu tunakosea juu na sisi tufanye mazuri yenye kesho kesho yake itakuya kuwa bénédiction kwa watoto wa zamani. Baliongea vya mingi, tuliongea vya mingi paske nilikuwa hata live, nilikuwa direct jana na watu wa mingi walinifuatilia direct, walielewa vitu vya mingi, lakini kitu kenye kilikuwa kizuri ama kikubwa zaidi na kitu kenye kilinijenga mie muro ama kilinijenga mu vyote viliongeleka jana ni kufatana na interview yenye maire de la ville alisema. Kilinijenga sana muro, kilinifanya nikumbuke niwaze vitu vya mingi sana, na surtout maire de la ville. Même les garçons, ba garçons waliongea kuhusiana na débat ya kuhusiana cours za Congo. Pourquoi si tunakuwa na lutter sana kupana cours za mathématiques za nini za nini, lakini tunaacha kupana cours ya SM Ikamate maere ya mingi cours ya iseme nakamataga umwe kitu ya 45 minutes wakati ndio cours ya maana. Acha nitie video ya interview ya maire de la ville, utaelewa vitu ya mingi.
Kwa kumbukumbu ya vinara wa nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni ujumbe gani ambao ulikuwa ukiandalia wanachuo kutoka Kongo ambao wanasoma hapa Burundi?
Okay, leo haiko mimi ndio nilitia ile siku ya kukumbuka vinara vyetu, mais ina maana ukiona ndani ya nchi masiku savile hizi, ukumbusho savile hizi, savile hivi, tunaanza usahau seke danger iko, na wakati exactement unasahau historia ya nchi yako, utaanza kurudilia ba erreur yenye ilipitika mbele. Mpaka leo watu wengi hawajue tena ni juu ya nini Lumumba alikufaka, ni juu ya nini Laurent Desire Kabila alikufa. Utaona hizi siku mbili, le 16, le 17, watu wanaanza kuona kama vile siku kawaida. Or haziko siku kawaida, puisque zinatukumbusha historia ya nchi yetu. Na gisi nataka kusema kama historia ya nchi unaisahau, utarudilia tena makosa ya zamani. Puisque Lumumba, Laurent Desire Kabila walikufia vita yenye leo iko inaturudilia, tunawaza kama ni vita ya pouvoir. Or haiko vita ya pouvoir, ni vita ya kutafuta kutunyang'anya nchi. Puisque ukiangalia nani, Lumumba alirudilia maintes fois, anasema kama historia ya Kongo ni nzuri na itaandikiwa na watoto wa Kongomani. Ile historia hatutaiandika kama tunasahau waadui mbalimbali walianza tangia wakina Lumumba mpaka leo. Na nilirudilia kusema kama wenzetu wa vinara vyetu walituachia ujumbe. Ujumbe wetu uko ndani ya hymne nationale yetu. Hymne nationale wanaambia kama shimameni Wakongomani, sawa vile Mkongomani mtu mmoja. Mais ukiangalia leo, au lieu tujicomporte sawa vile Wakongomani, hako watu wanakuwa wajicomporte sawa vile mercenaires, sawa vile gisi vita ya leo. Unakutana kama régime ya Rwanda iko ina besoin na haiko tena ya kuficha. Mbele ndio watu walikuwa wanashwana. Président wa Rwanda alisema kiwazi kama yeye hii vita iko anatafuta kukamata udongo yake. Or tunajua si wote kama hatuna udongo. Or njo mambo wakina Lumumba walikufa na njo mambo wakina Laurent Desire Kabila walikufa. Sasa le fait tushasahau, na tukisahau juu ya nini walikufa na juu ya nini waliwatia wa héros, automatiquement ile mambo iliwafikia wenye ba génération ya leo itakuwa naanza kama ni mambo mapya. Et pourtant ni mambo ya zamani yenye tunapaswa kutirer wa leçon ili tusirudilie, ili wasitunyang'anye tena nchi yetu leo. Donc nafikiri ndio ilikuwa kisa ya kuweza kuandaa hii kikao cha leo, na nafikiri kama hii ni uamsho tunakuya kufanya. Mais tunapenda seke watu, na nilifurahia sana kuona kama watu wote walikubali, tulikubaliana sisi wote kama en tout cas il faut à ce que à partir ya leo, même hata miaka itakuya, tukuwe na masomo ya kutufundisha wapi kwenye sisi nchi yetu natoka, wanani walifia, na mfano gani tunapaswa kuendelea kuwa na kumbukumbu de façon que tusikuwe distrait et que basikuye un jour batunyang'anye tu nchi tu tout simplement, tubakie Wakongomani wa jina, au lieu ya kubakia Wakongomani mashujaa wa patriote, sa vile wakina Lumumba, sa vile wakina Laurent Desire Kabila.
Na ni ujumbe gani ambao Wakongomani kwa ujumla na kwa upekee vijana wanaweza kuzingatia sasa wakati huu ambapo nchi ya DRC inasakamwa na waasi kutoka nje wakisaidizwa na nchi ya Rwanda?
Wakongomani wote ni kuambia kama haiko mzaa walisema kama watu célébrer ba héros, puisque tusisahau mambo yalipita zamani. Puisque kama tunasahau mambo yalipita zamani, tutaendelea kufanya répéter ma erreur ya zamani, na ndio wakati kwa tutaona mena wakati tunasinzia si wote usingizi, Bwana Kagame anaamuka sasa, anajua kama sisi tunalala usingizi. Angalia sasa vile jana jana tu hapa wenzetu wanaanza kushirikia watu wa M23 kwa yake wako wa libérateur.
Na kwa leo wanaonekana kama haiko tena wa libérateur, ni wizi walikuwa kutupora mali zetu. Donc ile yote njo mambo yenye ba leo si tunaivivre juu tulipuuza, mais wenzetu wa héros walikufa tu tout simplement quelque part waliona na wakakataa. Na sasa il faudrait à ce que dorénavant ile mzigo tuanze sasa kujifunza historia ya nchi yetu na kuamsha waazi wetu wote de façon que wakati nchi yetu inatafuta kuvamiwa, sisi wote tunasimama sababu vile mtu mmoja kwa kuweza sababu vile kwa leo haiko vita ya président de la République, ni vita ya nchi. Or nchi haiko ya président, nchi ni yetu sie wote. Donc sisi wote sasa tuamke, tuanze kujifunza historia, puisque hii mambo haikuanza leo, hapana. Ilianza depuis, ndio maana tuko na wale ba héros. Leo walikuwa face ya colonisation, mais leo si tunakuwa face ya uvamizi na Wakongomani. Haiko tena mambo ya kuficha. Président wa Rwanda anasema kama yeye anatafuta udongo, na sisi watoto wa Kongo hatuwezi kuacha tena udongo wetu uende hivi hivi tu, tuko mu distraction tu. Nécessité ya kufundisha, tunaanza kujifunza leo, tuendelee kujifunza, même hata wa génération yenye iko nakuya kesho wajifunze historia ya Kongo na jinsi gani ya kudéfendre nchi yetu ya Kongo.
Meya, tulipokuwa ndani ya ukumbi uliweza kuhamasisha kwa vijana waweze kuweka ile kidogo kidogo kwa kusaidia ndugu zetu wa Kongomani ambao ni wakimbizi, wamoja wao wanapatikana kambini na sehemu pengine hapa Burundi, katika hali ya kuwasaidia. Nini ujumbe pia kwa wale ambao labda hawakukuwepo ndani ya kongamano hilo?
Non, tutafuta kuonesha mfano de avant hii conférence ya leo, tuliunda kikundi moja tunaita Solidarité Humanitaire des Congolais victimes ya hii guerre de l'Est. Nikitafuta kusema kama pako bakaza mingi sie tuko hapa ku refuge, tuko na vivre surtout sie viongozi. Me angalia huyu mtu hivi, angalia hivi, en dehors ya makambi tuko na bakaza mingi zaidi. Sasa niko naamsha wenzetu wa compatriotes kusema kama tukue ba solidaire, ile magumu ya wenzetu ni magumu yetu sisi wote. En dehors ya l'État mwenye anafanya yenye anaweza kufanya, si wenyewe atanke watu tukuwe na ile utu ya kuweza kusaidiana. Ndio maana tulianza kuinitier depuis un certain moment comme ça ile solidarité na kuamsha ile campagne itaendelea de façon que si tuassiste wengine. Tuko na mwanamke mmoja hapa peut-être leo na kesho unasikia alikufa, hajulikani na HCR, hajulikani na nani, mais si tunajua ile makaa mbalimbali na ziko za mingi zaidi. Sasa tuko naanza kudévelopper chaque fois que tukutana na wenzetu wa Kongomani, tujiguse, tujisope, tusaidie wenzetu wenye kuwa ndani ya shida. Tusiangalie tu gouvernement ou bien organisme etc etc. Mais kia muhimu zaidi tukaenda kusensibiliser pia na kuréveiller l'État kusema kama hatutakuwa wakimbizi pour toujours, il faut turudie kwetu. Nafikiri ile kazi ya rais wetu kwa naifanya, na sio wote tukue nyuma yake de façon que rapidement tukue turudie kwetu, mais tusababu kuwa solidaire, kuwa na umoja, kuweza kushirikiana kwa magumu mbalimbali iko natupita hapa kwenye tuko hapa.
Kunakuwa vitendo vya wizi na vya ukiukaji wa haki ya binadamu ambavyo vinatendewa mjini Uvira na waasi wa M23 AFC Twirwaneho. Wewe kama vile meya kwa muda, pia meya makamu wa jiji la Uvira, unasemaje kuhusiana na vitendo hivyo?
Non, tunatafuta tukwambia wenzetu wenye walikuwa wanawaza jana kama hawa wenzetu wanakuya kutugomboa. Haiko mimi, vitendo vyao vinawatambulisha wanani wako, hawako wakombozi, hapana. Wale wako nafika gisi déjà chef wao alisema kama yuko anatafuta kurécupérer budongo yake. Sasa mena ebo bako balikuja njo kupora mali ya Kongo, na wenye walibaki pale wako wanaona haiko mimi kwa waqualifier vitendo wao wanafanya kama wanaona kama ni vitendo ya libération, ni vitendo ya uporaji. Donc wale wenzetu wako nyuma ya Kagame kwa kuweza kutuharibishia nchi yetu, kuharibisha mali yetu. Ndio maana niko naendelea kuambia watu, sisi wote nyuma ya rais wetu. Nafikiri déjà rais ashaonyesha communauté internationale yote kama wale watu Ni hawakuja kugomboa, hapana, wako na besoin tu ya kuharibisha avenir ya République Démocratique du Congo. Na tunaalika Wakongomani, Mkongomani yeyote mwenye Mkongomani atoshe uoga, wale watu wanapaswa kurudia kwao na tubakie kujenga sisi wenyewe kwa sisi wenyewe. Kama pako problème entre sisi wenyewe, tutabakia sisi wenyewe kwa sisi wenyewe. Wasiendelee kusupporter wale watu puisque ni waasi na wanakuja kuharibisha nchi yetu. Uvira iko exemple, tunacondamner ile acte yote. Wako wanadanganya kwanza, wanasema kama wao wanatoka ni wako mko kule ndani, wanaendea kupora mpaka wanabeba mali mbalimbali. Tuko na baliste zote ziko tayari na tuko tayari kwa kuweza kuyaonesha mambo wanafanya pale. Haiko mambo halali, iko mambo tu ya kuharibisha nchi yetu. Na ndio maana tuko naamsha watu, tunasema kama asikuwe mtu mkongomani mwenye kwa mkongomani wa kweli wa kuweza kusupporter wale watu juu ni wavamizi, hawako wakombozi.
Meya, kwa muda wa jiji la Uvira, pia meya makamu, tunakushukuru.
Asante sana.